Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ujumbe ambao nimetoka kuletea wa Mange Kimambi kumkosoa Diamond Platnumz baada ya Diamond bwana kuwa amesema kwamba anampenda kweli kweli Zuchu na hakuna mwanamke yeyote aliyewahi kutokea katika maisha ya Diamond Platnumz akampenda kama ambavyo Diamond amedata na ameisha kwa Zuchu. Sasa Mange Kimambi aliweza kuandika ujumbe huu lakini ameuedit, yani ujumbe ambao kwa sasa upo, kwa sababu huu ujumbe bwana wa kwanza kabisa nili screenshot, so niko nao, nimekuja kuangalia nikakuta kuna tofauti kati ya ujumbe uliopo sasa hivi na ujumbe huu ambao waliuandika kwa mara ya kwanza, ambako ujumbe wa sasa hivi ni huu ambao anasema ukiambiwa ndo huyu mwaka jana alimpandisha ex kwa steji na kuitangazia nchi kuwa hajawahi kupenda mwanamke kama alivyompenda Sara, huwezi amini. Ukiambiwa ndo huyu aliyefungiwaga ndani na Alia wiki mbili na hampokelei king'ang'a simu mpaka mwenzie anakuja Insta na kuposti yuko single, huwezi amini. Ukiambiwa ndo huyu kutwa kumkana mwenzie kama Petro kuwa ni msanii wake, huwezi amini. Ukiambiwa ndo huyu huwa anamtamkia mwenzie usoni kabisa kuwa anampenda na Alia na anataka kuwaoa wote wawili, huwezi amini. Kaandike ili mradi amshushue dada wa taifa Mange Kimambi, wakati mimi dada yake nampenda. Ka hiyo big day ikifika, usije ukatorokea kwa Alia tu, maana huchelewi. Jokes aside, mdogo wangu, mimi dada yako nakutakia kila la heri safari yako ya ndoa. As long as you are happy dada yako, mimi nitakusupport. Sasa nasubiri kadi ya harusi, usinisahau dada yako. Huo ni ujumbe ambao upo kwa sasa. Lakini ujumbe wa kwanza ulikuwa unasema hivi: ukiambiwa ndo huyu mwaka jana alimpandisha ex kwa stage na kuitangazia nchi kuwa hajawahi kumpenda mwanamke kama alivyompenda Sara, huwezi amini. Ukiambiwa ndo huyu anayefungiwaga ndani na Alia wiki mbili na hampokelei king'ang'a simu mpaka mwenzie anakuja Insta kuposti msingo, huwezi amini. Ukiambiwa ndo huyu kutwa kumkana mwenzie kama Petro kuwa ni msanii wake, huwezi amini. Ukiambiwa ndo huyu huwa anamtamkia mwenzie usoni kabisa kuwa anampenda ana Alia na anataka kuoa wote wawili, huwezi amini. Tofauti iko hapa. Kaandika ili mradi amshushue dada yake wa taifa Mange Kimambi. Wakati mimi dada yake nampenda. Ka wewe mimi sishushuliki. Hapa ndipo ambapo kapafuta. Mimi sishushuliki hata siku moja. Mwanamke umekaa naye miaka 4, huwezi hata kumwandikia mistari miwili ambayo mtu anasoma anasema oh wow, so sweet. So hapo ndipo ambapo Mange Kimambi kapafuta, na sijui kwa nini kapafuta hapa kwenye kwamba mimi sishushuriki hata siku moja. Mwanamke umekaa naye miaka 4, huwezi hata kumwandikia mistari miwili ambayo mtu anasoma anasema oh wow, so sweet. Kwa nini hapa amepafuta? Kwamba labda ameusoma ujumbe wa Diamond Platnumz akaona mbona kama ujumbe uko romantic, alafu mimi nimeona ujumbe hauko romantic, so akaamua kufuta kwamba bwana Diamond amekaa na Zuchu takriban miaka 4, lakini Diamond hata hawezi kumwandikia Zuchu maneno mazuri matamu ya kusoma, na Zuchu akaona yes, huyu jamaa kweli bwana kwangu kafika. Jamaa anaandika vitu ambavyo ni vya simple simple. Kitu ambacho Mange Kimambi anaona kama hakuna kazi hapa, lakini kaifuta hiyo kwamba bwana mimi sishushuriki hata siku moja. Mwanamke umekaa naye miaka 4, huwezi hata kumwandikia mistari miwili ambayo mtu anasoma anasema wow, so sweet. Haya bwana, komenti za watu ni nyingi hapa. Anasema sababu yote hii jamani ni shughuli ya Hamisa Mobetto. Diamond Platnumz tumekusoma, hakuna utakacho haribu, ndoa tunayo na tunatamba nayo. Yakaza kwamba kwa hiyo jamani, hamuoni huo ni mwaliko wa Zuchu kabisa, kwamba hamuoni huo ni mwandiko wa Zuchu kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani, tumeitwa inzi wa mitandaoni du, kwa sababu kwamba Alia naye anakubali kufichwa fichwa, hasa kwamba mzungu yule kwamba Alia naye anakubali kufichwa, hasa kwamba mzungu yule, wazungu waga hawakai na ishu kama hizo. Sasa sijui inakuwaje jamani, Ali akawa naye kama ARV. Anasema kwamba kaka kasema ni Zuchu, wengine wavumilie tu. Anasema kwamba tuko pamoja na kaka mpaka atakapo toroka.
Huyu akasema pia kwamba wakati kina Hamisa Mobetto wakiolewa kuna king'ang'a mmoja anasema kwamba yeye kutwa kusifiwa tu mitandaoni ila kuolewa. Akasema pia kwamba naapa kwa Mungu, Zuchu akiolewa na Diamond Platnumz mimi nitaenda ruka ukuta wa Lugalo pale jeshini mchana, mchana kweupe, na sitoishia hapo, nikitoka nitaenda hadi Chamwino niruke ukuta wa Ikulu. Anasema kwamba Damange wewe ni shahidi. Huyu akaja akasema pia kwamba mwanaume anayekupenda hawezi kukuacha udhalilike. Kwanza kwa miaka 4 ndoaje kwa maneno ya uongo for 4 years pana ise. Huyu akaja akasema pia kwamba dada Mange, Rubaina Katema Nyongo anasema kwamba rafiki yako hahudumii mtoto. Mange Kimambi akaja akasema hiyo mbona nishaandikaga kwenye hapo siku nyingi sana. Wanamsema Manara hahudumii mtoto. Rubaina Katema Nyongo huko. Kwa sababu kwamba du, kwa hiyo hali ya naye ni king'ang'a pia. Yakasema kwamba hakuna kauli siipendi kama hii, nimekupenda kuliko waliopita. Anasema kwamba ujue hapo ni uongo. Akasema kwamba dada Mange, tumetukanwa eti sisi ni inzi. Yakasema pia kwamba hamjaniuliza ila mimi ni timu Zuchu. Yakasema kwamba nampenda Mange Kimambi kwa niaba ya Watanzania wote. Kwa sababu kwamba ila Zuchu bwana angetafuta tu mwanaume mwingine, maana Diamond Platnumz hampendi kabisa. Asa ana posti demu wake uswahili mwingi anatuchamba, mapenzi gani sasa hayo? Yakasema kwamba mie nimefurahi at least kamkubali leo. Anasema kumbe leo wengi tulaona alichoandika ni saundi za kiraghai. Anasema kwamba mie nimefurahi at least kamkubali leo. Kumbe tupo wengi tulioona alichoandika ni saundi za kiraghai. Kwa aliyompitisha binti wa watu alitakiwa kuja na strong caption isiyofutika kichwani kwa mwanamke wake.